We stay.
Eh,
Yaani mimi kwa heshima zote nataka kufuatia the due process.
ndiyo,
Na akasema naelewa kwamba hali ya uchumi si mzuri nchini na kila mtu hili anaelewa, lakini nimeamua kabisa nijitolee mhanga.
ndiyo, kweli.
Nimeamua kwamba lazima kivyovyote nifike kule kwa wakwe ili niweze kujulikana na nianze mahari.
Eh, akaonekane. Eh, akaenda.
Sasa wakaweka date, ilikuwa ni last week.
Eh,
Ndugu yangu yule akaamua basi, kama vipi, wacha niende.
ajitoe mhanga.
Mambo mazuri ya.
Eh, ni njia nzuri, si unajua inafungwa mbinguni.
Akafika pale haswa, akafika pale maongezi nini nini.
Eh,
Sasa unajua kawaida huwa unafika na wazazi, watu wazima.
eh,
Kule kwetu tunaita Wagiriama.
eh.
Hata si wewe huhusiki katika mambo ya mahari.
Hutakani kuonekana. Yes, wazee.
Ni wazee wako wanaenda pale, then consultations hivi na hivi. Kule tunaziita njama.
Yeah.
Mkiambiwa ni milioni 1 mnasema basi Wagiriama wanaomba kwenda njama.
Eh, mm,
Watoke mseme milioni 1. Wamesema walimfundisha pia sisi wetu walisoma, turudi tuambie pia sisi wetu alisoma soma.
eh, eh.
So wanarudi wanabagei. Njama hizo.
Njama hizo,
Sasa zikapigwa pigwa zile, akaambiwa basi tena mnafaa basi muache, ndio hivyo.
mwache chochote.
Jamaa akaamua basi haiko sawa. Ujue yeye alienda yeye kama yeye.
Ah,
Wakwe wako pale mashemeji. Sasa akasema mimi najua si kawaida, lakini unajua kubebana na watu ingekuwa gharama zaidi. Mimi nimeamua nije kwa heshima, muniruhusu nianze.
eh. Nafuata njia ya sawa.
Akaamua sawa, karibu.
Haya, ndiyo
Na unajua pale wao kuna maandalizi pia.
huwa lazima vikukukuku vya kienyeji.
Ndugu yangu akaambiwa haya ni wakati wako sasa wa kupeana.
Sasa ashapiga makuku.
Kukuwa ni baadaye wewe.
Oh, eh,
Sasa ni wakati wa kupeana, ndio sasa watu waende kwa program ya ibada zile za tumbo, kuangalia tumbo.
ya kudishi. Eh,
Sasa bana jamaa alivyoambiwa haya, akaitia mkono mfukoni, akatoa 2,000 pesa taslimu ya Kenya, 2000 shillings.
eh, eh. Hata chemsha bongo ni iko juu.
Hakuwa unajua na tukiambia watu sikiza chemsha bongo, chukua pesa haraka, sijui kwa nini haichukulii serious.
Akatoa ngapi?
2000 shillings.
Ukweni.
Maeneo ya Kilifi County si mbali sana na kule deputy governor anatoka.
Na si mbali sana na PK.
Maeneo ya kina Baba ya Salama, maeneo huyu ya George Zoro yule. Maeneo hayo. Sasa akapeana barabara ya kwenda akapeana 2000 shillings.
Kwa kifupi ni barabara ya kwenda Kaloleni. 2,000.
Sasa watu wameketi pale wanaangalia. Na sasa kwa ile confidence akasema kwa hiyo nimeamua nianze na hizi. Sasa kila mtu anashangaa 2,000. Jamaa wale mashemegi wakasimama, wa kwanza akamwekelea konde, wa pili kofi. Jamaa alipigwa akatolewa. Alitolewa kwa mji, stori za kuku yeye alifanya kuzisikia tu
Alisikia, alipata harufu kwamba kulikuwa na mlo.
harufu. Alipata harufu. Uzuri alikuwa alikunywa chai. Wakamtoa bwana kwa fujo, jamaa akatoka.
Lakini 2,000
Sasa baadaye ndo anatu update na nile ana update lakini ako na mabonde kwa sura.
kwamba ana maumivu majeraha na manundu ya
Ukiaita majeraha kidogo unayadhalilisha. Ako na mabonde, milima na mabonde kwa hiyo sura. Sasa ndugu ni vipi? Anasema bana, mimi nimeamua nimepeleka 2,000 wakanipiga. Sasa wale wengine walikuwa wananiuliza lakini 2,000 vile tu unauliza 2,000 yenyewe. Mimi nikamwambia lakini uchumi
lakini 2000 mtoto.
si ni kwa